Huyo mwanaume ambaye wewe haumheshimu, huyo mwanaume ambaye wewe unamdharau, huyo mwanaume ambaye wewe unamzungumzia vibaya kwa marafiki zako, huwezi kuamini, mmoja kati ya marafiki zako anamuomba Mungu usiku na mchana ampe mwanaume kama wa kwako, na kuna mwingine katika marafiki zako yeye anategea siku moja ujichanganye uondoke kwa mume wako ili yeye aende akaolewe, au anaendelea kuchochea wewe umdharau mume wako, siku moja akuache ili yeye aje aolewe. Wewe unaweza ukajikuta unamchukulia poa sana mumeo, unamzungumzia vibaya kwa marafiki zako, na wao wanakusapoti na kukuongezea kiburi, wanakuongezea mbinu za wewe kumuonyesha kiburi na dharau mumeo, lakini kumbe wanafanya makusudi na wao wanaitamani nafasi yako. Haya mambo ndio huwa yanakuja kuzaa maneno ya watu kulalamika kwamba marafiki ni wasaliti. Kumbe wewe mwenyewe ulikuwa unaenda kuanika udhaifu wako kwa marafiki zako. Kumbe rafiki yako anasikia namna ambavyo unamdharau mumeo, namna ambavyo haumpi heshima mumeo, yeye anajisikia vibaya kwa sababu anatamani kuwa na mwanaume, lakini anakuona wewe namna ambavyo unamchezea mume wako. Huyo rafiki yako siku moja anakuzunguka, anaanza kumuonyesha tabia nzuri mumeo, huku akijifunza tabia zako mbaya, yeye kuwa mkamilifu kwenye hizo tabia zako mbaya. Wewe unapompa stori za mume wako na namna unavyomfanyia mume wako, yeye mwenzako anarekebisha, anaanza kujifanya mstaarabu kwa mume wako. Na nikwambie tu ukweli, kila mwanaume anaweza kuibiwa na mwanamke anayempa amani. Yaani wewe kama haumpi amani mumeo, siku ikitokea kuna mwanamke anampa amani, mume wako anahamia. Akipata mwanamke ambaye anamheshimu yeye kama mwanaume, mume wako anahamia. Kwa hiyo wewe utakuja kulaumu watu bure, utaanza kusema marafiki ni wasaliti, marafiki ni nini. Kumbe namna ambavyo ulikuwa unamzungumzia mumeo vibaya, namna ambavyo ulikuwa unaonyesha umuheshimu, namna ambavyo ulikuwa unamdharau, ulikuwa unawaumiza marafiki zako, kwa sababu na wao wanatamani kuwa na wanaume, lakini wanakuona wewe umebahatika kumpata wa kwako, unamchezea. Wanakuona unamzungumzia vibaya, wanakuona unaona hana umuhimu, lakini kumbe wenzako wamekaa hapo wanajifanya wanafurahia kukaa wenyewe, kumbe wanatamani kuwa na mwanaume. Matokeo yake wanaanza kumvizia huyo huyo mume wako. Wewe wanatumia stori zako hizo hizo, udhaifu wako huo huo wanautumia kumuingia mumeo. Haya mambo watu wamelia sana kwa sababu ya midomo yao wao wenyewe na namna ambavyo walikuwa hawaonyeshi heshima kwa waume zao. Hiyo namna ambayo wewe unamdharau huyo mumeo, hiyo namna ambavyo unamuona mumeo hana maana, hiyo namna ambavyo unamuona mumeo hakuna anachokusaidia. Kuna rafiki yako anatamani awe naye huyo mumeo, hata asipompa pesa ya mboga, anatamani tu awe naye, aitwe tu mke wa fulani, ndio kitu anachotamani. Na kwa vile ameona wewe umebahatika kupata mume mzuri, kila siku kwenye stori zako anakuchangia mada, anachangia mada zile, anakuongezea stori, fanya hivi, fanya hivi, anakuongezea kiburi ili ujichanganye. Siku utakayoachwa mwenzako aje achukue nafasi yako. Kuwa makini, dunia sasa hivi sio rafiki, dunia haina huruma.